Akishajiangalia sasa, anaanza kujitibu kama kupata dawa, anaanza kupata maeneo yale kwenye ile madhabahu. Tuko sawa sawa? Tuko sawa sawa, watu wa Mungu? Kwa hiyo angalia cha ajabu sasa. Mungu akaona, aha, jangwani ndiko wachawi na majini yanafanyaje jamani? Yaani ukifika huku unakuta yanacheza kweli kweli, na menyewe yanapata kufurahi, yanaruka kweli kweli. Sasa Mungu akasema, ninataka wana wa Israeli, taifa hili liondoke, liende na lenyewe hapo hapo ambako mashetani yanafanya yanacheza, ambako majini yanacheza, ambako mapepo yanacheza. Na mimi nataka jioni ya leo kwenye hilo hilo eneo la jangwa, mahali ambako wachawi wanacheza, na sisi tunakwenda kwenye hilo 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 eneo kwa jina la Bwana wa majeshi. Na sisi tutafika hapo, na sisi tutaanza kucheza. Na sisi tutaanza kucheza. Kama wao wataenda watawanga, tena sisi tunafika pale tunaanza kumsifu Bwana, tunaanza kumtukuza Bwana. Haleluya, haleluya. Lazima ufike mahali. Unaweza, ngoja nikupe ushuhuda kidogo. Unaweza ukajenga nyumba yako vizuri, ukaimaliza, lakini ukaingia kwenye ile nyumba, lakini ukashindwa kukaa. Tuko sawa sawa? Ukashindwa kukaa. Na ukilala usiku watu wanakuja wanajisaidia. Hujawahi kusikia kitu cha namna hiyo? Unaona watu wamejisaidia kwenye nyumba, au unapita unasikia umenikanyaga. Tuko sawa sawa? Kumbuka hiyo ni nyumba na ni eneo ambalo wewe umelinunua na nyumba umejenga vizuri, lakini unaingia unaambia unanikanyaga, pita pole pole. Sasa unaanza kujifikiria haya mambo yametokea wapi? Mtikise mwenzako, upo wewe? Muulize tena, uko hapa wewe? Muulize tena, unaelewa wewe? Alafu mwambie ala, mwambie kaa sawa sawa. Biblia inaonyesha ya kwamba unaweza ukajenga kwenye hilo eneo, lakini kumbe ile eneo umejenga kwenye lango la wachawi, umejenga kwenye uwanja wa wachawi. Ukiwafuata wenyewe wakwambia hapo wale waliokuweko hapo walikuwa mwenyekiti wa wachawi.
Sema hapo ndo kwenyewe.
Hilo ni eneo lao. Sasa wewe unataka tulivamie vamie, watakuchezea mpaka basi. Hebu sema leo basi. Sema leo basi. Sema leo basi. Leo itakuwa basi, kwa sababu liko pigo moja bado ambalo Bwana ameliandaa. Liko pigo moja bado ambalo Mungu amelikusudia. Haya mengine aliyowapiga waganga na wachawi na majini, haya yalikuwa tulela tu. Haya yalikuwa ni njia tu. Haya yalikuwa ni mapito tu. Lakini bado, bado, bado moja, bado moja, bado moja. Liko pigo moja bado. Bado. Sema amen. Sema amen. Hapo sema ala.
Hallelujah. Yes.
Unapenda niendelee? Unapenda niendelee? Ngoja nikuonyeshe kitu hiki hapa. Kitabu cha Mambo ya Walawi. Mambo ya Walawi 17 mstari wa 5 na wa 7.
Neno la Mungu linasema,
Sawa?
ili kusudi
Ili kusudi
wana wa Israeli walete sadaka zao
wana wa Israeli walete sadaka zao
wazichinjazo
wazichinjazo katika mashamba, naam, wazilete kwa Bwana
mashambani, naam, wazilete kwa Bwana mpaka mlango wa hema ya kukutania
mpaka kwenye ile hema ya kukutana ya Mungu, kwa kuhani,
kwa huyo kuhani, ili wazichinje ziwe sadaka za amani kwa Bwana.
ili wazichinje ziwe sadaka za amani kwa Bwana.
Mstari wa 6 unasema,
Mstari wa 6 akasema,
naye kuhani atainyunyiza damu yake
naye kuhani atainyunyiza damu yake Juu ya madhabahu ya Bwana kwenye mlango wa hema ya kukutania,
juu ya madhabahu ya Bwana mlangoni pa hema ya kukutania, na kuyateketeza mafuta yake
na kuyateketeza mafuta yake
yawe harufu njema mbele za Bwana.
yawe harufu njema.
Mstari wa 7, wala hawatatoa tena,
Aha. Wala hawatatoa tena.
wala hawatatoa tena
Jamani, tuseme wala hawatatoa tena. Sema tena, wala sitatoa tena. Sema tena, sitatoa tena. Sema tena, sitatoa tena. Endelea pastor.
sadaka zao kwa wale majini ambao waliwafuata
Sadaka zao kwa wale majini ambao waliwafuata
ili wawafanye uasherati nao.
ili wafanye washerati nao. My God, my Lord. Mpigie Yesu makofi ya shangwe hapo. Ishia hapo hapo pastor kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema ya kwamba tangu wana wa Israeli walipoenda jangwani wakamtolea Mungu sadaka zao au dhabihu. Maana yake tangu nyakati hizo walimjua Mungu. Hivyo unamjua Mungu? Kumjua Mungu. Ngoja nikuonyeshe kitu hapa. Walipokuwa Misri walimjua Mungu wa Misri. Farao alikuwa na miungu. Kulikuwa na yule mtoto wa Farao wa kwanza alikuwa akisaga. Tuko sawa sawa? Amekaa kwenye chumba cha kiganga cha mizimu. Na ndiye Farao alipoona yule amekufa, akasema hapa hapana, ondoa hao Waebrania, fukuza waondoke. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ngoja, walipokuwa Misri ametuonyesha, nasema mashetani na majini yalienda kwao, yakawashawishi, yakalala nao, wakafanya washerati na majini. Kuna watu hapa huwa wanalalwa na majini. Tuko sawa sawa? Ni binti kabisa, unasema mimi sijaolewa, lakini usiku unaona mwanaume anakuja na kutongoza, na wewe unaona unakubali, unajikuta unafanya jambo naye. Unanielewa vizuri? Kwa sababu gani? Hujamjua Mungu bado. Tuko sawa sawa watu wa Mungu? Na hata kama ni mama umeolewa, lakini unaona unamuona mume wako mbaya, unakuwa na hasira naye, lakini ukifika usiku unaona mwanaume mwingine anakuja mzuri, anazungumza na wewe, unakuta unatenda naye jambo. Mume wako akikuhitaji unakuwa mkali kwake, uko tayari umpige hata kopo la sukari. Kwa sababu gani? Usiku na mwanaume mwingine. Lakini Biblia imesema, Isaya nabii wa Mungu aliyemtabiri Yesu Kristo akasema, tangu walipomjua Mungu hawakutoa sadaka zao kwa mashetani, wala mashetani yaliyokuja yakawadanganya yakawashawishi ili yapate kulala nao. Tangu wakati huo hawakulala na mashetani tena, hawakulala na majini tena, hawakulala na wachawi tena, kwa kuwa walimjua Bwana wa amani, kwa kuwa walimjua Mungu mwenye uweza. Sema amina kwa jina la Yesu. Sema amina kwa jina la Yesu. Sema amina kwa jina la Yesu. Nakwambia leo, hata kama majini yanalala na wewe, leo ni mwanzo mwisho katika jina la Yesu. Sema amina kwa jina la Yesu. Sema amina kwa jina la Yesu. Yawezekana mume wako analala na mwanamke wa kijini, leo ni mwanzo na mwisho. Sema amina kwa jina la Yesu. Leo ni siku ya kwenda. Ngoja nikwambie, kuna nabii. Unajua mimi sio nabii, unielewe. Mimi sio nabii. Naposema ujumbe usisemi kinabii, ila ni ufunuo. Tuko sawa sawa? Biblia inasema Yesu Kristo akafunuliwa. Tuko sawa sawa? Biblia inasema neema imefunuliwa.
Tupate kujua ubaya. Tuko sawa sawa? Tupate kuyajua mabaya. Tunapataje kuyajua mabaya? Kwa sababu neema imefunuliwa, kwa sababu Yesu amekuja. Kwa hiyo unaposimama hapo useme nabii, mimi sio nabii. Kwa sababu unapokuwa unasema ufunuo, maana yake ni vitu ambavyo viko kwenye ulimwengu wa roho vinapata kuonekana hadharani. Ujumbe huu umekuja kwa sababu ni ufunuo, sio kwa sababu ya unabii. Ni ufunuo. Ufunuo unapokuja ni jambo ambalo liko hapo hapo kwa wakati huo, linatakiwa litendeke kwa wakati huo, na watu wapate amani kwa wakati huo, na watu wapate furaha kwa wakati huo. Mimi sikuambii mambo yajayo, ninakwambia mambo yaliyopo. Sema amina kwa jina la Yesu. Sema amina kwa jina la Yesu. Ndiyo maana Yesu katika mambo yote.